Oh, what's your soul saying? Oh, is your world changing? Oh, what's your soul saying?
Kwani mbali sana.
Hapana.
Mara ya mwisho kuonana naye.
Nani?
Si mama?
Muda sana.
Kwani wewe unaogopa?
Kidogo tu.
Usiogope. Hamna kitu chochote kinachotokea. As long as I'm with you.
Asante.
Hivi mimi najiulizaga. Mama simjui, bibi simjui. Natamani siku moja nije kujua bibi anafanana na mimi au la.
Alafu wewe unaogopa kwani?
Siku moja nataka nije kumuuliza kwa nini aliniacha. Alafu watu wanasemaga bora kuachwa na baba kuliko mama.
Mtoto sio bora kuachwa na mzazi yoyote. Sio bora kuachwa na baba wala si bora kuachwa na mama.
Lakini si ndio inavyozoeleka?
Na twende.
Yule mama mbunge kama alidanganya vile.
Kwa nini?
Aliniambia kwamba hana watoto.
Ah, wewe ulijuaje?
Nilimsikia kipindi alikuwa anaongea na mtu kwenye simu yake. Alimwambia, we vipi? Nimekusalia watoto. Nataka nikae nao pia.
Huwezi jua, yawezekana akawa na sababu.
Nikwambie kitu. Ukiona mwanamke anaficha watoto kwamba hajazaa, Ujue na mambo makubwa mingi. Hawa wanawake wenye nafasi kubwa wanakuaga na mambo mingi sana. Mwanamke anajivunia watoto, kwa nini yeye afiche? Nini tena?
Vile vizee vile.
Da. Kaka, mbona kama hapa kijijini mambo magumu sana? Yaani, nimetoka siku moja nyumbani, naona majanga tupu. Mpaka leo sina shilingi hata 100. Yaani, hali ikiwa hivyo, mimi nitaondoka. Vipi lile shamba? Umeshapata mteja?
Shamba bado halijauzika. Kuwa na subira.
Da. Njaa kali ese. Hebu ninunulie hata chips kavu hapo.
Chips nitakununulia, lakini subiri kwanza wale wazee waondoke. Sio nikishuka hapa wataniona.
Ah. Okay.
Jamani,
Eh. Wewe mtupa begi tena ndugu yangu vipi?
Bibi umenidanganya.
kwa nini?
Ah, nimekuda.
Kasema nenda kwa bibi hatujaenda.
Jamani, binti yangu, labda ilikuwa surprise.
Vipi lakini za hapa?
Safi za huko.
Safi kwema.
Poa. Karibuni.
Asante.
Yaani kijiji cha pili mwaka mzima.
Mimi ishaanza kuwa safari ya kuja huku. Hizi pilika vilima. Pose taneti. Nakwambia.
Ah, karibu.
Asante. Ah, huyo mume wetu yupo.
Yupo.
Ehe.
Wewe Olivia, mbona umekasirika?
Huo si cha kudeka. Huo cha kudeka bwana huyo.
Punguza kitambi. Pole pole.
Janet,
Be.
ungependa majibu yako nikupokee uko peke yako ukiwa na mwenza wako?
Nikiwa peke yangu.
Congratulations, Esa. Majibu yanaonyesha wewe ni mjamzito. Ningependa nipelekee pongezi zangu kwa baba mtoto wako. Sorry. So kuna supplement nimekuandikia, so utaipitia hapo dirishani. Sawa?
Sawa.
Karibu tena.
Asante.
Kwa hiyo umejiandaje juu ya shughuli ya kesho?
Haina jinsi. Tutaenda, tutajibika, baada ya hapo tutageuza siku hiyo.
Vipi? Je, mtahitaji tuwasindikize?
Unajua nyie mkienda tutakuwa tumewapa heshima sana. Mimi sioni kama kuna haja.
Hapana shemeji, tutawasindikiza tu.
Baba bwana, mbona unakataza wasije?
Na mtu mwingine amemkataza?
Ah, namna bwana. Kuba mambo yake.
Mwalimu wangu jina lake Mwalimu Janeti.
Ndio wifi yangu ni? Maana nataka kujua.
Wewe. Unajua sio rasmi sana. Lakini ikiwa kama rasmi sana basi tutasema tajua kama wifi au la.
Ila kama Olivia anajua, yule atakuwa mwanafamilia tu.
Wewe. Ah, kalale.
Si bado nakula.
M kalale. Mimi sina kujua.
Hivi kaka, umemwambia Olivia kuhusu safari ya kesho? Na vipi akijua kuwa unakoenda kuna msiba? Atakuchukia.
Sasa nichukia vipi na kati hata watu hawajui?
Shemeji, Olivia wewe unamjua vizuri. Umemlea katika misingi ya ukweli na uwazi. Lakini kama utamdanganya, inaweza ikawa shida kesho.
Najua mimi nitamwambia nini? Najua nitaongea maneno yangu, nitaficha ficha basi.
Kivipi?
Kumfanya ale awe na amani, kwa sababu isingekuwa kazi rahisi sana kama angejua hata kufika hapa na kula kwake pia ningemkosesha mpaka amani.
Lakini ulisema hajuani nao.
Unajua bwana shemeji, damu ni nzito sana kuliko maji. Kwa mtoto kama huyu akijua, unafikiri anaweza akala? Unafikiri inaweza ikampa amani? Si ndio? Kachana na hizo story bwana. Dada mimi nimeongea mara nyingi sana. Sijui kama wewe unamwambia bwana shemeji. Unaanza kucheka. Unajua bwana, kufocus kwenye maendeleo sana ni kitu muhimu sana kuliko nyinyi mnapenda kuvaa tu. Yaani mnavaa tofauti na maendeleo kabisa. Kuvaa sio maendeleo.
Kwanza hapa kesho na kwenye msiba nataka nguo mpya. Siwezi kwenda hivi jamani. Nivae msibani nguo ya zamani.
Karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Sawa sawa.
Ah, Olivia. Jambo. Washie. Asante sana kwa kuja.
Pole sana.
Pole na nyie.
Bibi yuko wapi?
Olivia, bibi yako amefariki.
Niwe nani?
Mimi ni mama yako. Twende ukamwone bibi.
Maisha ya mwanadamu yako kama maua, nayo utanda siku zote. Marehemu nilimfahamu vizuri. Marehemu alikuwa mtu mzuri sana, alijali familia yake pamoja na majirani zake. Kuna watu wengine hapa wanatamani kuwa kama marehemu, lakini hawajaweza kuwa kama marehemu, hawajamfikia marehemu. Kuna wengine hapa wanakaa na wengine, wanawasengenya wengine, wanafanya mambo mabaya kwa wengine, hawajui kufa, hawajui kuna siku ya mwisho. Leo hii angalieni hapa kuna nini jamani? Tupendane, tupendane, nasema tupendane, turudie tena upendo. Maanake Biblia inasema imani bila upendo ni kitu cha bure.
Poleni.
Asante.
Aliugua kwa muda mrefu sana.
Arthur, maisha ya sasa mafupi sana, kama mkia wa mbuzi. Huna haja ya kuugua muda mrefu ili ufe. Ni ajabu sana siku zinavyokwenda, na kuna wakati yalotokea yote yananiumiza. Mara nyingi tulipenda kuja kukaa hapa na kuambiana jinsi gani tunapendana. Tulikuja kujificha huku ili mama asituone. Leo yule tulikuwa tunamwogopa ameshafikiwa na mavumbi. Tupo mimi na wewe hapa, lakini safari hii bila upendo.
Maisha ya ajabu sana. Yana vitu vingi sana vya kujifunza. Unajua babu zetu walivyoishi zamani, walikuwa hawajawahi kuona kioo. Kwa hiyo ilikuwa rahisi sana kubadilishana ardhi na kioo. Waliweza pia kubadilishana madini na kioo. Lakini siku hizi unaweza kaa siku 2, 3 mpaka 4 haujajitizama kwenye kioo. Maisha yana kikubwa cha kujifunza.
Ni kweli. Maisha yako sasa yanaendaje?
Maisha yangu mimi namshukuru Mungu, sina cha kujutia, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kumfanya binadamu aishi kwa amani.
Mama alikuwa akiugua mara kwa mara, lakini mara ya mwisho alizidiwa sana na kutaka kupelekwa kabisa hospitali. Kinachoniumiza hasa ni maneno ya mama ya mwisho. Alionyesha kujutia sana kwa vitendo alivyokufanyia. Aliumizwa sana na zile chuki alizokuonyesha ambazo hazikuwa na sababu. Mama aliniomba nimwombee sana radhi. Anajutia sana vitendo vyake.
Na tayari nilikwisha msamehe mama. Na mimi ndio maana nimekuambia kwamba sina cha kujutia. Pole sana.
Asante. Olivia,
Mama, nilikuwa nakutafuta.
Tuko hapa. Nilikuwa nikimhadisia baba yako jinsi ulivyofanana na bibi.
Nimekumisi.
Olivia, mfano na bibi yako eh? Ah,
Mimi bwana mimi nimefurahi sana yani. Nimefurahi sana kwa kitendo ulichofanya. Najua nilikuwa napata wakati mgumu wakati mwingine, huyu atafika kweli huyu ndugu yangu. Maanake kuna wakati ulikuwa ukipokea simu, ndugu yangu ulikuwa unanitoa kabisa yani. Lakini umefanya. Nashukuru hata umemleta Olivia, ameshiriki mazishi ya bibi yake. Yaani kuna wakati nilikuwa nikikupigia simu, nilikuwa siamini kabisa kama ungeweza kuja. Lakini nashukuru sana.
poleni sana.
Hili limeisha, tuendelee na mengine. Sasa bwana shemeji, mimi kidogo kuna shughuli hapa zinaendelea. Labda nikuache kidogo nijaribu kuwasaidia.
Amna tena. Halo. Hey.
Hi.
Hey.
Yeah, mambo.
Poa za huko. Pepe.
Wazima huko?
Sisi wazima, sijui wewe.
Huwezi amini nacheka cheka tu humu ndani.
Nini tena? Kwa nini?
Basi tu nimemkumbuka yule mama jirani yako alikuwa anakuja anagonga gonga na mara mbili mbili na simu.
Mama Tina? Huyo jirani bwana huyo.
Mm. Yaani nacheka.
Huyo jirani bwana huyo. Akili zake zinamtosha mwenyewe. Niambie.
Yaani mi naweza tu nikasema kwamba nimekumisi tu.
Miss you too.
Basi, haya sawa. Okay, ngoje. Kwani uko
Nitakupigia. Nitakupigia.
Odi.
hello? Hello?
Hodi tena.
Nabisha hodi kuepusha kusikiza maongezi yako na mama watoto Arthur.
Mama watoto gani?
Arthur, huna haja ya kunionea aibu. Kipindi chote hicho kweli.
Mimi nilikuwa busy na ulezi na sikuona kama ipo haja ya kuweza kumtafuta mwenzangu.
Samahani kwa kuwa na haraka ya kupekua pekua. Mbona hujaja na mamake Olivia?
Mbona wewe hukuja na baba watoto?
Babake Olivia si wewe? Sijaimaliza mwaka na mwanaume yeyote. Niliolewa, tukashindwana, kila mtu akaenda na hamsini zake.
Nilisikia
Wewe ulisikia wapi?
maneno yanapeperuka. Kuzingatia mama yako alikuwa maarufu, ndio maana tukamjua.
Yep. Kama ulisikia huo ndio ukweli.
Kwa nini hukuolewa tena?
Arthur, nadhani mimi sio mwanamke wa kuwekwa ndani ya ndoa. Sidhani kama mimi naweza kuwa mwanamke wa kukaa ndani nikapika na kupakua.
Lakini hiyo ndio misingi ya ndoa. Mwanamke olewe, kae nyumbani, pikie mwenzako.
Akili yangu naijua mwenyewe, mimi siwezi. Ndio hivyo, niliamua kuwa na biashara zangu mwenyewe. Na nikitaka kuwa na mwanaume yote ninayemtaka nakuwa naye, nikimchoka namfukuza. Itikadi za zamani zilituaminisha mwanaume ndo anatakiwa kuwa na mafanikio ili kumwezesha mwanamke. Najua nilipotoka, najua nilipo. Mama yangu alitamani sana niolewe na mwanaume mwenye mafanikio, na hakunifundisha kutafuta mafanikio yangu mwenyewe. Though nimejifunza, lakini ni very hard way. Siwezi sema mamangu alikuwa mwalimu mbaya. Kila mtu ana mtazamo wake kwenye maisha. Na light kama nisingefuata matakwa ya mama yangu, hata leo ningekuwa na familia yangu. Arthur, nakuja kumuona mtoto wangu siku ya mazishi kweli, hata jina hanifahamu. Nimeishi maisha yangu ya ujana kwa kujutia, na yote ni sababu ya malezi ya mama. Alinilea kwa kuniaminisha kile anachokiamini yeye. Arthur, nimeuza thamani ya utu wangu mwenyewe.
Pole. Najua zilikuwa si akili zako, ni msukumo wa mama na umri pia. Nakupa pole kwa kumpoteza mwenzako. Nakupa pole kwa chuo cha mafunzo ulichopitia.
Arthur, mbona umeishi maisha duni lakini hukuwahi kuuza utu wako?
Pole. Basi, chukulia.
Mi washangaa bana. Kila mtu nakutana naye huwa ananiuliza lini nitazaa. Unajua mimi hadi inaninyima raha kutembea hata mtaani huko.
Kwa nini bwana shemeji?
Sababu nimechoshwa na maswala ya kipumbavu.
Kwani shemeji anasemaje kuhusu watoto kaka?
Kwani watoto wanazaliwa na mzazi mmoja bana? Watoto wanazaliwa na baba na mama.
Bwana, hii baridi. Hey.
Basi shikamoo.
Marahaba.
Nakuomba mara moja.
Kwa nini?
We njoo.
Kwa nini huko?
Nataka nikuombe ruksa.
BabaOlivia, je, unataka kuangalia episodi zote 17 za tamthilia yako pendwa ya BabaOlivia? Ingia kwenye website www.pendwa.app ama bofya linki kwenye description kisha fuata maelekezo, ama subscribe kwenye chaneli yetu ili kuweza kupata episodi mpya kila Ijumaa. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia namba.
Is your world changing?
Surprise!
Oh, hello.
Hey.
What is it? It smells so good.
Mm.
Wow, it looks so delicious. What is this?
Pilau.
Oh, so this is what you call pilau.
Mm.
Wow, you really know how to cook. So I use my hands.
No. Use kijiko. Kijiko.
Ah, wait.
Kijiko.
Yeah, so I'm happy.
Mm-hmm. Mm. Ah, you, yani this is you. Me is full tank top 10 here. Ila kwako peke yako. Mm. Is it a superstar? Eh?
Super.
Super, eh? Ah,
Please, just a little.
yani this is me now. I swear to my good. Yani nakuapia Mungu na mtume. Hapa is here.
Just a little.
Top 10. Ah, is chefuring my chest. Yani now I want to so nini to unajua kutapika. Yani to flash to
Okay. Let me just eat. Thank you.
Put. Mm. Mm-hmm. You put.
Mm-hmm.
Mm. You enjoy the food.
I enjoy so much.
Mm.
Mm. So nice.
So nani kumaliza sasa itakuwa nini kumaliza? Ah, na, you put then colors them sauce.
Okay.
Mm.
Thank you.
Colors.
Nifuate ofisini.